Moja kati ya habari ambayo imeweza kutufikia katika media yetu pendwa ya Mai TV ni kuhusiana na mwigizaji Samofi. Samofi kila mmoja anamfahamu, ni kaka ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya uigizaji, lakini mambo yake ya uigizaji amebezi sana kwenye mambo ya uchekeshaji. Sasa kila mmoja ameshangaa kuhusiana na hii taarifa ambayo tumeweza kuipata katika media hii ya Mai TV. Sasa story ya Samofi ipoje, imekaaje kaaje? Sasa story ambayo ipo, Queen Masanja pamoja na Mwanaheri, hawa wadada wote wawili wamechanganywa na Samofi, yani inamaanisha walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Samofi bila ya wao kufahamu huo ukweli kwamba wanatoka na mtu mmoja. Na ukiangalia hawa wadada wote ni waigizaji. Sasa unaweza kuona madhara basi ya kuficha mahusiano yako, kwa sababu ukiangalia wadada wanafanya kazi pamoja, lakini hawajawahi kufahamu kwamba wao wanatoka na mtu mmoja ambaye ni Samofi. Sasa hili swala au hii story tumeweza kuipata katika media hii ya Mai TV, na dada Maimartha akaona hata ya nini aanike huu ukweli bila ushahidi, akaamua kumpigia simu Mwanaheri ili mradi tu aweze kufahamu na aweze kuelewa ni kitu gani ambacho kimetokea, imekuwaje kuwaje wakachanganywa na mwanaume mmoja. Na ukiangalia ni wadada warembo, ni wadada ambao wanavutia, wangeweza basi hata kuwa na wanaume wengine na wala sio kujichanganya kwa mtu mmoja kama hivi. Ngoja tumsikie dada Maimartha namna ambavyo alimpigia Mwanaheri ili mradi tu kuweza kupata hizo taarifa zenye ukweli zaidi na zaidi.
Oh, mambo mwana.
Poa mama.
Salama. Hiyo sauti ya Samofi hapo?
Eh, niambie.
Msalimie Samofi.
Nataka.
Mambo Mwanaheri.
Poa. Poa mama, kwako.
Salama kipenzi, Mai hapa. Mwanaheri.
Ah. Mm.
He. Mai TV tumeambiwa yani Mwanaheri anapendwa vipi na Samofi?
Sasa ni mfanyakazi mwenzangu, kwa nini atuchukie? Sisi wa kazi tunaupenda.
Mna mahusiano ya sirisiri. He. Angejua Mwanaheri ninaloenda kumwambia wala asingekata. Mwanaheri, mi mwanafamilia mwenzenu, ongea tu. Ampigia Queen. Mai, mimi kazi yangu ngumu. Yesu wangu Baba Yesu mwenzangu, inasemekana japo ushahidi wenyewe mnao. Jamani, inasemekana Samofi huyo huyo ana uhusiano na Mwanaheri, Samofi huyo huyo ana uhusiano na Queen Masanja. Jamani, wale ni ndugu zangu, sizungumzi kwa ubaya eh? Tunaona kila siku anaigiza, lakini wale watu wapo real. Ila sasa inasemekana Queen Masanja hajui kwamba Samofi ana uhusiano na Mwanaheri, na Mwanaheri hajui kwamba Samofi ana uhusiano na Queen Masanja. Hivi ninavyoongea hapa ndo anafahamu, sio kwa ubaya, kwa sababu Samofi ni kijana wa Kiislamu, lolote linaweza likatokea. Kaka ana vidimpos, kaka anatunza dola, kaka ana hela, mwigizaji mzuri, na mimi naheshimiana naye kweli Samofi.